Na asilimia zaidi ya 50 ya wageni ambao walikuwa wanatarajiwa kuzuru kaunti ya Lamu msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya wameghairi safari zao kutokana na changamoto mbalimbali zinazokumba kaunti ya Lamu, ikiwemo kukatika kwa barabara eneo la Gamba kufuatia mafuriko. Aidha, baadhi wametaja sababu ya kupotea potea kwa umeme kama mojawapo ya kughairi safari zao. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Kipindi cha muda wiki mbili sasa, kaunti ya Lamu imekuwa ikishuhudia changamoto mbalimbali, changamoto kubwa ikiwa suala la ukosefu wa umeme. Umeme umekuwa ukipotea masaa 24 na kutatiza shughuli nyingi mahotelini, majumbani kadhalika. Katika kipindi hiki cha wiki mbili pia barabara kuu ya Lamu Witu na Garsen eneo la Gamba imeweza kusombwa na mafuriko na kukatika, hali ambayo imepelekea bidhaa nyingi ama usafirishaji wa bidhaa kufika Lamu kuwa changamoto, jambo ambalo limeweza kushinikiza viongozi ama wadau wa sekta ya utalii Lamu kukongamana.
Kulingana na hizi madhara zilianza karibu mwezi wa 9, ambao tumepata kuona kwamba moto unaingia ukitoka, na katika wiki mbili zilizopita ndio tumepata hii anga limezidi zaidi. Tumepata kwamba tuko na total blackout, tumepata barabara hakuna. Hii adhara ina affect kila kitu, kwa sababu kama mafuta haiwezi kufika Lamu, kwa hivyo cost of living inapanda juu, boat haziwezi tembea, sisi sote tunategemea na boat, kwa hivyo maisha inaendelea kuwa juu.
Kuna majenereta na nini, lakini majenereta haiwezi kurun one week mfululizo, kwa sababu kama watumia three phase na moto umekuja one phase, hakuna vile utarun on electricity. Kwa hivyo big effect, we've done a lot of compensation to guests because of those effects, na tunaathirika na kila kitu. Kwa sasa kimefika Malindi, tume hire boat ilete vitu kutoka Malindi kuja huku. That is almost 4-5 times the cost ya transportation, ya normal transportation ambayo tunatumia.
Si mwanzo mambo haya kutokea, na inatupatia hasara kubwa. Mbali ya tourism wageni kutokuja, mashini zetu zinaharibika, wafanyabiashara wa samaki, wa maboti, kila mtu, si tourism, kila mtu Lamu anaumia one way or the other. Hii ni kitu ambacho kinauma sana.
Shela Lamu has always become like, when it's shining, it's shining, and when something goes slightly wrong, it has the same impact, and people love to sort of say, oh, well, there was something and politically something went wrong, or there were the tourists, there was an issue. So sadly, when there is, it seems to spread. But Shela, I think all of us who've been here for a long time have really put a lot of investment in here, and it is the jewel of Kenya, and it feels very sad that we're not supported.
Ya tuseme kama ya mwezi imeharibika kwa sababu ya samaki, kama friza 1.5 hivi lazima tuitupe, na pia hatuwezi kuingiza chakula sahihi. Hiyo ndo shida kubwa sana.
Tafadhali ongea na sisi. Kama unaongea na sisi, tunajaribu vile kujipanga na pia tunajaribu vile tunaweza kueleza wageni wetu, sio kwamba oh, hatujui, tunaomba leo tuko na taa. So hii baada ya kukata hivi na kukata ovyo ovyo time yoyote, kama inaweza kupangia system kwamba tutajua.
Kwa sasa wenye mahoteli kutokana na kupotea kwa nguvu za umeme wanakadiria hasara kubwa ya bidhaa zao, hasara ya umwagaji wa samaki, nyama kadhalika kwenye majokofu, kwani umeme umeweza kukosekana, jambo ambalo limewafurusha wageni ama pia wageni wengine wamesitisha safari zao. Na kwa upande wa barabara kwa sasa wenye mahoteli wanalazimika kutumia usafiri wa maboti kutoka Malindi hadi Lamu kusafirisha bidhaa mbalimbali kwa gharama ya zaidi ya shilingi 200,000. Cha msingi tu akishinikiza wadau maswala barabara, maswala ya umeme kuingilia kati haraka iwezekanavyo kutatua swala hili, kwani asilimia zaidi ya 90 wakazi wa Lamu ama uchumi wa Lamu unategemea sekta ya utalii. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Na mtazamaji.